Wanasema hayawi hayawi sasa yamekuwa ni katika vuta ni kuvute kule jijini Dodoma ambako Halima Mdee aonyesha wasiwasi na msingi wa mkataba wa TPA na DP World. Katika muktasari, huyo ni mbunge wa viti maalum Halima Mdee ameonyesha mashaka kwenye msingi wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwa kile alichosema msingi una matobo. Dar es Salaam. Mbunge wa viti maalum Halima Mdee ameonyesha mashaka kwenye msingi wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwa kile alichokisema msingi una matobo. Mdee amebainisha hayo siku ya Jumamosi Juni ambapo alipokuwa kule bungeni jijini Dodoma wakati akichangia hoja ya serikali kuhusu mkataba wa makubaliano kati ya pande hizo mbili kuhusu, huku akionyesha wasiwasi wake wa makubaliano na mkataba huo wa makubaliano. Mbunge huyo ameinukuu kamati ya bunge ya miundombinu ambayo ilifafanua kwamba makubaliano yaliyofikiwa kati ya serikali na kampuni ya DP World yanaweka msingi wa kisheria na sio ya kimkataba. Hivyo katika msingi unao mashaka, kama msingi una matobo, kama msingi hauna maslahi ya kitaifa. Hivyo mikataba mnayosema tutaletewa hapa bungeni lazima iendane na hii sheria. Hapa ni kama vile katiba ndiyo msingi wa sheria zote, amesema Mdee. Pia aliongezea na kusema kuwa sehemu ya makubaliano hayo inahusisha magati ambayo Tanzania ilikopa takriban shilingi trilioni 1 kwa ajili ya urekebishaji wake. Mdee amesema awamu ya pili ya mkataba huo inahusisha kuendeleza, kusimamia na kuendesha majukumu ambayo amesema kwa mujibu wa sheria ya bandari ya mwaka 2014 na marekebisho yake ya mwaka 2019 ni majukumu ya bandari ya TPA. Na ameongeza kusema kwamba kama ni nia ni njema, kwani aspekti ya DPP isionekane kwenye makubaliano yanayokuja kuwa sheria ya kimataifa. Makubaliano haya bandari ni mwezeshaji tu wa mazungumzo, hata umiliki wa ardhi bandari hajulikani yuko wapi, amesema Mdee. Hata hivyo, wakati Mdee akiendelea kuzungumza, spika wa bunge Tulia Ackson alimkatisha akiomba ufafanuzi kwa kile alichosema kwamba lazima DP World apewe majukumu ya TPA ya uendelezaji, usimamizi na uendeshaji. Makubaliano hayo yanaweka msingi kwa mikataba mingine midogo midogo. Kwa mantiki hiyo, kama msingi una matatizo, basi hiyo mikataba itakuwa na matatizo, amefafanua Mdee wakati akichangia na kukatishwa mara kwa mara na wabunge waliotaka kumpa taarifa. Ni taarifa kutoka kule Dodoma ambako si mwingine bali ni Mdee ameweza kubainisha bunge jijini Dodoma wakati akichangia hoja serikali kuhusu mkataba wa makubaliano kati ya pande hizo mbili, huku akionyesha wasiwasi wake na mkataba huo wa makubaliano. Hivyo mbunge huyo ameinukuu kamati ya bunge ya miundombinu ambayo ilifafanua kwamba makubaliano hayo yalifikiwa kati ya serikali na kampuni ya DP World yanaweza msingi wa kisheria na sio mkataba. Okay, huyo sio mwingine bali ni mbunge wa viti maalum Halima Mdee ameonyesha mashaka kwenye msingi wa makubaliano kati ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kwa kile alichoweza kusema msingi huo bado una matobo, yani kumaanisha bado haujakamilika. Hiyo ni katika habari zako za kitaifa, kimataifa, biashara na uchumi. Makala yetu leo upande wa kisiasa imekupeleka moja kwa moja kule bungeni ambako Mdee ameonyesha wasiwasi na Msingi wa mkataba wa TPA na DP World. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumamosi pale bungeni Dodoma, ambako Mdee simama mara kwa mara, lakini aliweza kukatishwa na kuambiwa kwamba atulie, wakati wengine wakisema kwamba wanataka wampe taarifa.